Leo tumewaita hapa kwa ajili ya kupeana taarifa muhimu kwa maslahi ya sekta ya usafiri nchini. Kwanza kabisa ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Pili, ninapenda kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuja hapa kwa wingi ili kutoa taarifa kuhusu uzinduzi rasmi wa huduma za reli ya mwendo wa kasi, yani SGR, hapo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kwa wananchi kuwa itapofika mwezi Julai mwaka huu, treni za SGR zitaanza kutoa huduma za usafiri kwa abiria kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam Dodoma. Wizara ya Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC ilifanya jitihada na mikakati ya ukamilishaji wa ujenzi wa reli na mifumo ili kuhakikisha huduma ya usafiri inaanza mara moja bila kuchelewa. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ukumbuke kwamba huduma za usafiri wa treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilianza rasmi tarehe 14 mwezi Juni kwa kuanza na treni moja ya daraja la kawaida, yani ordinary train, ambayo ilikuwa ikifanya safari mbili. Safari ya kwanza ilikuwa asubuhi na ya pili ilikuwa jioni, na baadaye serikali kupitia TRC iliongoza au iliongeza treni nyingine endayo haraka, yani express train, na kufanya jumla ya treni mbili na safari nne kila siku. Hiyo ilikuwa kuanzia tarehe 14 Juni mpaka sasa hivi. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, pamoja na kuanza kwa huduma hizo za awali, njia kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilikuwepo changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza na tuliweza kuzifanyia kazi. Nafikiri na hiyo ndio ilikuwa mantiki makubwa kuanza kipande hicho, kuona changamoto gani ambazo zinajitokeza. Hili jambo ni kubwa na ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kuwa na usafiri huu. Changamoto zimejitokeza na changamoto nyingi zilikuwa ni kuhusu ukataji wa tiketi, lakini TRC wameendelea kuzifanyia kazi. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania yani TRC imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa yani SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, zipo njia mbili ambazo wananchi anaweza kukata tiketi. Huu ni utaratibu wa tiketi. In fact, hii itakuwa ni TRC waizungumze. Njia ya kwanza ni kutumia madirisha ya kawaida kama mlivyoona, wapo Watanzania wengi hapo, wananchi wengi sasa hivi wanakata tiketi. Na njia ya pili kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana au kutumia mtandao, kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana kwa kutumia anwani ya .co.tz. Abiria wanashauriwa kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na endapo kuna changamoto yoyote abiria anaweza kuwasiliana na TRC kupitia simu ya bure ambayo ni 0800110042. Narejea tena 0800 au nianze 0800110042. Kama una changamoto yoyote ya kukata tiketi, unaweza kupiga simu kupitia namba hii kwa ajili ya kupata msaada.